Hujambo na karibu mtazamaji wa Best TV. Hii leo Best TV tunamwangaza mwigizaji aliyefanya vizuri kweli kweli kwenye ile filamu ya mkali Sunil Shetty, filamu inayojulikana kwa jina la Rakshak. Alicheza kama jangili ama adui na kuweza kuiangamiza familia ya Sunil Shetty kwa kutumia kamba yake aliyokuwa akitumia kwenye saa. Naye si mwingine, alifahamika kwa jina la Tania, lakini jina lake kamili anaitwa Ponnambalam, ambapo alizaliwa tarehe 14 Septemba mwaka 1963, ambapo hivi sasa ana umri wa miaka 54. Alizaliwa sehemu moja inayojulikana kwa jina la Chennai, Tamil Nadu pale nchini India. Anaongea lugha mbili, yani Kihindi na Kiingereza. Alianza filamu mnamo mwaka 1988 katika filamu inayoitwa Kaliyugam, ambapo alitumika kama stuntman. Yani stuntman ni wale watu ambao wanacheza zile scene ngumu zinazowashinda mastaa. Kwa mfano, star amepigwa na kuanguka kwenye bonde, bas mara nyingi huwa aanguki star, wanaanguka hawa mastuntman, wanavaa nguo alizovaa star na kuanguka katika maeneo hayo, na watu wengi huzani star ndio aliyeanguka, kumbe ni stuntman. Lakini filamu nyingine alizozicheza Bwana Ponnambalam, filamu inayoitwa kwa jina la Apolva Sagodharagal, aliweza kucheza kama mwigizaji wa ziada akiwa kama jambazi, hivyo aliweza kucheza katika filamu hiyo. Jina lake la utani anajulikana kwa jina la Spare Part, ambapo kwa Kiswahili cha kawaida kwamba vipuri. Yani jina hili alilipata katika uigizaji wake wa kucheza nafasi ya stuntman, lakini pia kucheza katika nafasi ya uadui. Aliweza kuumia mara nyingi kweli kweli, lakini kadri anavyozidi kuumia bado huendelea kufanya kazi, hivyo amevunjika mara nyingi kweli kweli kwenye kazi yake ya uigizaji kama stuntman, lakini pia kama adui, yani kuvunjika kwa mifupa mara nyingi kwenye mwili wake. Waigizaji wenzake pamoja na marafiki zake ndiyo wakamtungia jina la Spare Parts kwa maana ya vipuri. Ponnambalam ana mke na watoto wawili, na mke wake anajulikana kwa jina la Devi Ponnambalam, lakini watoto wake wanajulikana kwa majina kama Karthik Ponnambalam, lakini mtoto mwingine anajulikana kwa jina la Akrithika Ponnambalam, ambapo hao ndio watoto alioweza kuzaa na mke wake ajulikanaye kwa jina la Devi Ponnambalam. Huyo ni Bwana Tania. Yeye hupendelea sana kupiga gym, lakini pia hupenda sana kukimbia kwa ajili ya kufanya mazoezi, na kitu kingine anachokipenda ni kuendesha gari. Lakini ni mtu ambaye anapenda sana mchezo wa tennis kwa maana ya tennis table. Vitu ambavyo hapendelei Bwana Ponnambalam ama Tania, huwa hatumii sigara kwa maana sio mvutaji wa sigara, lakini pia sio mtumiaji wa pombe. Filamu zilizompa umaarufu kweli kweli Bwana Tania ni filamu ya mkali Bwana Sunil Shetty itwayo Rakshak iliyotoka Novemba 29 mwaka 1996, lakini pia Muthu iliyotoka mwaka 1995 na Simarasi iliyotoka mwaka 1998. Hizo ni baadhi ya filamu zilizompa umaarufu Bwana Tania. Lakini Bwana Tania ni mtu ambaye anapenda siasa, hivyo basi aliweza kujishirikisha kwa vyama mbalimbali vya siasa pale nchini India. Lakini kwa sasa chama chake anachokitumikia ama ni mfuasi wa chama cha Janata Party kutoka pale nchini India. Lakini toka aanze kazi ya sanaa, Bwana Tania hajawahi kupata tuzo yoyote ya heshima, ambapo Kumheshimisha. Hivyo basi, hiyo ni historia fupi inayomhusu Bwana Tania aliyefanya vizuri kweli kweli kwenye ile filamu ya mkali Bwana Sunil Shetty. Na hii ni Best TV. Mimi ni msimulizi wako wa kila siku Mbwile Musa.